Bwana apewe sifa. Huo ni mume wangu, na tunanyenyekea sana sana tukiwa mbele zenu na mbele za Mungu, ni kujua ya kwamba hii kazi ina mwenyewe. Hii kazi si ya kwetu nyumbani, hata kama ni mume na mke, lakini hii kazi ni ya Baba. Sisi wote ni nafasi tu tumepewa tu kidogo, ili tuweze kusimamia kazi yake Bwana. Na kwa hivyo tunasikia kila wakati kunyenyekea sana tukiwa mbele za watu wa Mungu. Nyinyi ni watu wa kuogopwa, nyinyi ni watu wa kuheshimiwa, ni kwa sababu nyinyi ni kazi ya Mungu, kazi ya mikono yake. Nani anaweza kuichezea? Nani anaweza kuidunisha? Hakuna mwanadamu anaweza kudunisha kazi ya Mungu. Kwa hivyo ninawaheshimu, kwa hivyo ninawatakia mazuri, kwa hivyo ndivyo ninawaombea. Ni kwa sababu mimi ni kazi tu nimepewa, nifanyie Mungu kazi. Bwana apewe sifa. Nataka kusema ya kwamba kabla niingie kwa ibada, nataka kusema wale watu wote kwa niaba ya kanisa ya CFM wameshughulika na jambo hii ama lingine, nasema Bwana awabariki, hasa mazishi ya ndugu yetu baba yake. Nashukuru Mungu kwa sababu safari ya ugonjwa ya baba yake alinieleza, hata nikamtuma akamnunulia matunda, tukapelekana hivyo mpaka dakika ya mwisho. Na nashukuru Mungu kwa sababu kanisa lilihusika vizuri, na Bwana wabariki, na hata Mungu awatende mema. Wa youth yetu, ripoti nilipewa na pasta wetu wa Baruku alikuwa huko. Nilikuwa pahala pengine, kulikuwa na ordination na sasa singeweza kufika mahala pale. Nataka kusema mbarikiwe sana. Sijasikia ripoti mbaya, nimesikia mambo mazuri, na Mungu awabariki na watende mema. Siku ya Archbishop ni Saturday, ni Thursday. Kwa hivyo najua mtabaki na ili mjiandae vizuri na ili tuonekane kule Mwariki wakati baba wetu wa kiroho atakuwa amefika area yetu. Mjua hayo mafuta ni makubwa sana ikiwa eneo yetu. Kwa hivyo hatuchukui kama ni kawaida. Sikia ya kwamba utakubali kuwa mahala pale, ukaribie hiyo mafuta ya mwanzilishi wa dhehebu hii katika jina la Yesu. Ni kwa sababu ya neno. Bwana anasema neno moja inaweza kufanya tukadumu, tukakaa, tukaishi, tukaendelea. Na kwa hivyo neno moja tu la Bwana litafanya mioyo yetu iweze kuwa na nguvu na iweze kuendelea, kwa sababu neno moja la Bwana si kama maneno 100 ya siasa. Bwana apewe sifa. Neno moja la Bwana linafufua. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo asubuhi, katika ibada yetu ya asubuhi, mwelekeo wa neno ulikuwa unatoka katika Psalms 27:14. Ilikuwa inatuambia hali ya kumngojea Bwana. Bwana apewe sifa. Na hakika si mumeona imepigwa muhuri. Dada yetu alimngojea Bwana, na kwa hivyo ni thibitisho, na ndio tulianza nao, si ndio? Kina Milika wale walifika mapema. Neno lile tulianza nalo ni katika Psalm 27 verse 14. Ni kwa sababu hatutalirudia. Linasema ya kwamba tumngojee Bwana na tuwe na ujasiri. Usimuongojee ukiwa na hofu. Unaambiwa ukiwa na ujasiri umngojee Bwana. Ni kwa sababu shetani huwa analeta mambo ya kuogopya wakati unapongojea Bwana. Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba tutakapokuwa tunamngojea Bwana ukuwe strong. Bwana apewe sifa. Usifadhaike, uwe strong. Neno lilituambia hivyo, na kwa hivyo siku ya leo Mungu alijua, ndiposa ninawaambia.
Sikia na kuonea mbali, pengine ukubali sana, lakini wakati huu umekuja, huu ni mwanadamu, hata tukakuwa referred kwa siku ingine akimngojea Bwana, lakini siku ya leo ni shangwe na vigelegele. Palipongojea Bwana aliweza kufika kwa wakati wake. Kwa hivyo hata nawe siku ya leo endelea kumngojea Bwana mahala unapomhitaji, ni kwa sababu siku kama ya leo kutakuja tu na Mungu akutimizie. Bora ukae na ujasiri, usiogope, usiyumbayumbe, usiende hapa na pale, mungojee Mungu anakuja kutimiza. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ujumbe wetu wa siku ya leo ule Mungu alinipa unasema ya kwamba kuna kutoka nyikani. Pigia Bwana makofi. Nyika ile uliko ama jangwani, jangwa ulioko hapo unatoka. Tushangilie huyu Bwana kama anatuahidi mambo mazuri hivi, na wewe unajua jangwa yako ni nini? Hebu niseme jangwa ni nini? Jangwa ni shida. Sasa tusione ile jikani mahali tunalisha Ya masaa kupendeza tukisaidiana. Kisha Mose akawaongoza Israeli kutoka bahari ya Shamu na kuingia katika jangwa ya Shuri. Nasikia kuna jangwa. Kwa siku 3 walisafiri jangwani bila kupata maji. Walipofika Mara hawakuweza kunywa maji yake kwa sababu yalikuwa machungu. Ndivyo sababu mahali hapo panaitwa Mara. Nataka kusema aje? Katika nyikani kuna kunung'unika, ni kwa sababu maji si matamu. Lile jambo linakusumbua sio tamu. Maji ni kali, maji sio tamu katika nyikani. Lakini hao watu wakakuwa mahala pale katika nyikani kwa muda huo. Nataka kusema katika jangwa mambo sio matamu, mambo sio mazuri. Hata wale Wanaisraeli walikuwa mahala pale mambo hayakuwa mazuri, lakini nataka kukuambia hata kama ukiwa kwa jangwa, jifunze jambo lingine, kwa sababu jangwa hutaishi, kwa jangwa hutadumu, kwa jangwa unatoka. Bwana apewe sifa. Katika jangwani, hata kama maji ni machungu, hata kama maji ni machungu, hakika utatoka kwa wakati. Bwana apewe sifa. Sasa ndio tunaona katika jangwa tujifundishe kumtukuza Bwana, kwa sababu hata kama hao waliona hawakunywa yale maji mpaka wakaita mahala pale Mara, ni kwa sababu mambo hayakuwa mazuri. Hata na wewe kuna mambo unasikia ya kwamba hakika ni makali, hakika ni mabaya, hakika ni ya mateso, lakini kuna jambo moja ya kwamba katika hiyo jangwa, katika hiyo ukali, katika hiyo mateso unaenda kutoka katika jina la Yesu. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri, kwa sababu hiyo shida haitadumu. Kile unatarajia hautaishi pale ukiomba. Ni jangwa tu, lakini unatokezea. Ni jangwa tu, lakini utakuja kufurahia, kwa sababu watu wale hata kama walipata yale maji ni makali, walitoka tu, waliweza kutoka kwa ile shida na wakaweza kufurahia baadaye. Bwana apewe sifa. Tuone Exodus 12. Hebu tusome hiyo 23, 24. Tuone kuna wale hata watu hata wa hapo wa kitambo walinungunika. Kwa hivyo sasa hiyo ni Exodus 15:24. Kwa hivyo watu wakamnung'unikia Musa wakisema, tunywe nini? Oh, haleluya! Ndipo Musa akamlilia Bwana, naye Bwana akamwonyesha kipande cha mti, akakitupa ndani ya maji, nayo maji yakawa matamu. Huko Bwana akawapa amri na sheria, na huko akawajibu, akawajaribu. Bwana apewe sifa. Tunaona hata kama waliteseka, hata kama maji yalikuwa makali, kuna nafasi ya kutoka hiyo jangwa, kwa sababu Musa alipolilia Mungu aliweza kuonyeshwa njia atakavyofanya, na ili akawaokoa, yale maji yakawa tamu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kunung'unika kwako kutakusumbua hata afya. Bwana asifiwe. Kunung'unika kwako kutakuharibu hata fikira zako. Kunung'unika kwako hakutasaidia. Heri ungebadilisha uwe na wimbo wa sifa. Heri ungebadilisha umwambie Mungu, wewe unakuja kwa wakati unaofaa. Bwana apewe sifa. Siku nyingine Sunday ile ingine.
Kwa mambo kadhaa, Bwana umekawia, Bwana utakuja lini? Sisi sioni sasa, hata umeanza doubts. Wewe ninaona ni wewe ni Mungu wa kweli kabisa. Umeanza hata kunena mambo yanaweza pengine huzunisha Mungu. Kwa hivyo ni heri katika yale mateso, katika ile jangwa, tujifunze tu kumshukuru Bwana. Katika ile jangwa tujifunze hali ya kumtafuta uso wa Bwana, na hakika ninajua ya kwamba tutapata kile tunatafuta. Tukimalizia Exodus 12. Exodus 12 verse 40. Siku ya leo Mungu wetu anataka kutuambia ya kwamba tumngojee, tumngojee na yeye atakuja. Mstari wa 40, Waisraeli walikuwa wameisha Misri kwa Waisraeli walikuwa wameishi Misri kwa muda wa miaka 430. Nani Bible yake inasema 430? Ilikuwa siku ya mwisho ya hiyo miaka 430. Vikosi vyote vya Bwana vilikuwa vimeondoka Misri, kwa sababu Bwana aliuteka usiku ule ili kuwatoa Wanaisraeli katika nchi ya Misri. Katika usiku huu wa Misri wote wanapaswa kuadhimisha kwa kukesha ili kumheshimu Bwana katika vizazi vijavyo. Bwana apewe sifa. Neno la Mungu hapa linatuambia ya kwamba kwa muda wa miaka 430 Mungu ndipo alifika mahali hali ya kutoka jangwani, tuko tu pale kuwatoa Wanaisraeli katika jangwa. Ilimchukua Mungu ama iliwachukua muda wa miaka 430. Lakini kile kinanifurahisha sana, inasema ya kwamba mwisho wa siku hiyo, haleluya, mwisho wa siku hiyo 430, Mungu aliweza kuwaokoa. Haikujalisha walikuwa wamekaa muda gani, lakini masaa ikiisha hakutakuwa usiku mwingine, utakuwa ile shida imeondolewa katika jina la Yesu. Tupigie Bwana makofi 430 yako ifike leo katika jina la Yesu. 430 ya mambo mengi umekuwa ukisukuma, na tangaza kwa jina la Yesu ikafika mwisho katika jina la Yesu. Kwa sababu wana Israeli walitolewa katika huo utumwa, pahala walipata shida nyingi, waliishi mahala pale kama wewe na mimi. Umeombea jambo miaka mingi limekusukuma, lakini kuna Mungu mbinguni. 430 ikifika, miaka yako 5, miezi yako 2, siku yako 3 zikiisha, Mungu ataonekana, utajibiwa ombi lako na utatolewa kwa yale mateso katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona aje katika hali zote Mungu ndiyo ako na mipango ya maisha yetu. Yale unapitia Mungu anayajua. Hesabu hizo ni Mungu peke yake anazozihesabu. Sisi hatuwezi jua. Sisi letu ni kumngojea, na ndiposa akaanza na kutuambia tumungoje na tuwe na ushujaa, ili tusichoke katika kumngojea, tusichoke katika Timiziwa. Hakika hatutafikiria lile shida wakati nyingine, ni kwa sababu kuna Mungu anayeona mambo hayo yote. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo siku ya leo najua ya kwamba wewe pengine una jambo ulikuwa unahitaji, wewe kuna jambo limekusumbua, wewe kuna jambo limekuwa tatizo katika aidha hata familia. Naomba ya kwamba siku ya leo ukatulia katika Bwana, ukamngoja. Ni kwa sababu uhakika ule ninaweza kukuambia bado atakuja, lazima atafika, lazima atakufungua, lazima atakutimizia, na utakuwa na wimbo mpya katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Ni kwa nini? Hata nami ni mshuhuda, niliwaambia nilikuwa mgonjwa miaka 7, na katika hiyo miaka 7 nilikuwa nimepoteza hope, lakini bado siku hii hata nimefanyia Mungu kazi nyingi kuliko hiyo ya kitambo. Kwa hivyo nataka kusema aje, haitajalisha ni miaka ngapi wewe umekaa na hiyo shida yako, haitajalisha 430 years ni ngapi kulingana na Mungu, lakini bado atakuja. Haitajalisha amepita njia gani ili akufikie, jua ya kwamba atafika kwa wakati wake. Tusimame mbele zake Mungu na ili tuweze kumuomba Mungu kuimba pambio, na yule anahitaji ombi anaweza kuja katika madhabahu na ili tukaomba kwa pamoja